Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha kwenye channel yako ipendayo hii ya Ex Imam Online TV ama TV Hizbul Masih, the Gospel of Jesus to the Muslims. Mie wako Ismail Said, karibu tuweze kwenda katika ombi kwanza. Tupendaye Jehova, nasema ni asante kwa sababu ya wema wako mkubwa mno. Asante kwa kunipa na pumzi sahihi nikaweza nitoe fundisho hili. Tazamaje popote alipo, namweka mikononi mwako. Naomba Mungu amguse, hasira zipungue, aujue ukweli, na anayejua ukweli azidi kujua zaidi. Ni katika jina safi kabisa la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen, amen. Naam, nakukaribisha popote ulipo kwa jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, kama alivyosema mie wako Ibn Said. Naomba tushare hadithi moja kutoka katika vitabu, hadithi moja mbili na aya ya Qur'ani hivi tulinganishe. Kichwa cha somo: mashetani watatoka baharini na kuwasomea watu Qur'an. Mashetani watatoka baharini na kuwasomea watu Qur'an. Sikiliza kichwa cha somo: mashetani watatoka baharini na kuwasomea watu Qur'an. Ndio kichwa cha somo. Samahani kidogo. Na kabla sijiendelea, nisome hadithi inayohusu somo. Naitoa hadithi hii katika kitabu hiki cha Sahihi Muslim, lakini sherehe yake bisharhi Nawawi. Huyu amesherehesha hadithi hii, anaitwa Muhyiddin Abi Zakaria Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. An-Nawawi ni mwandishi wa vitabu vingi, ndiye amesherehesha hii Sahihi Muslim. Ameandika kitabu kimoja hapa kinaitwa Al-Adhkar, kina mambo mengi ndani yake. Ameandikwa miongoni mwa vitabu na kuhesabia haraka haraka, ameandika vile vile Riyadh Salihin. Kwa hivyo ni mwandishi mahiri sana ambaye anategemewa katika Uislamu, miongoni mwa wanaotegemewa. Kwa hivyo nitanukuu hadithi. Hadithi nitaitoa katika juzuu ya kwanza. Juzuu ya kwanza, samahani kidogo, pana joto si la kawaida. Juzuu ya kwanza ukurasa huu wa nitaanzia ukurasa wa 77 mpaka 78. Kitabu chenyewe unakiona hiki, unakiona. Aha, nitaanzia hapa katika ukurasa kisha niende ukurasa unaofuata. Hebu tuisome hadithi, niisome vile ilivyoandikwa humo ndani. Wahadathani, na amenihadithia Muhammad ibn Rafi'i, kutoka Muhammad ibn Rafi'i, Muhammad amehasema, naisoma vile ilivyo. Hadathana, ametuhadithia Abdurrazzaqi, akhbarana, ametupa habari Ma'mar an ibni Taus an abihi an Abdullah ibn Amr ibn al-As. Tumefika kwa maswahaba sasa hadithi hiyo. Qala, amesema Abdullah ibn Amr ibn al-As, inna fil bahari, hakika katika bahari, shayatini, yapo mashetani, masjunatan, yalifungwa, au thaqaha Suleimani, yalifungwa. Inaaminika vizuri hayo mashetani yalifungwa na Suleimani. Kwa imani ya Kiislamu, Suleimani yule. Yushaku, hadithi ni kusema yushaku antakhruja, bila shaka hakika karibuni hivi hayo mashetani yatatoka. Fataqraa, na yatakuwa baada ya kutoka yatawasomea. Fataqraa ala nasi qur'ana, yatakapotoka haya mashetani yatakuwa ni yenye kuwasomea watu Qur'ani. Hadithi hiyo sijui nirudie mara ya pili kidogo ifahamike. Naam. Qala Abdullah ibn Amr ibn al-As, inna fil bahri shayatin, hakika katika bahari kuna mashetani. Masujunatan, yalifungwa, au thaqaha Suleimani, yalifungwa barabara vizuri na Suleimani. Yushaku, na karibuni hivi bila shaka wasiwasi wote, takhruja fataqra'u ala nnasi qur'ana, yatatoka mashetani hayo kutoka kwa baharini na yatakuja kuwasomea watu Qur'an. Hii Qur'ani, mapepo, majini, mashetani yatatoka, yatafika pahali Yakishatoka kazi yao ni a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, hizo hizo, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mpaka mwisho. Sio mimi, ni hadithi yatatoka. Soma Qur'ani. Sasa najaribu kusoma baadhi ya aya za Qur'ani na hadithi na aya tu za Qur'ani. Hapa ndipo naomba tujiulize pasipo hasira. Nawe Muislamu, ondoa hasira. Tatizo ni nyinyi ambao mshawaambia watu mnajua, kumbe hamjui. Sasa mkiona vitu hivi vinatoka, hasira zinapanda. Punguzeni hasira, tujadili mambo ya Mungu bila hasira, itatusaidia kuweka watu huru. Hoja nimetoa ndani ya vitabu, toa hoja kwamba hicho kitabu si cha kwetu. Lakini unapozidi kufanya maandamano ya maneno, sisi tunafurahi, furaha yetu, fanyeni maandamano. Sasa naomba mtazamaji, pasipo kupoteza muda, umeipata hadithi? Inna fil bahri shayatin, katika bahari kuna mashetani. Yalifungwa nani? Suleiman. Yushaku an takhruja, atatoka. Fataqra an-nas Qur'an, yatakapotoka yasomea watu Qur'an. Jambo hili huenda likawa linaweza likawa na utata lisieleweke. Sasa tulifafanue kwa kutumia Qur'ani na hadithi. Qur'ani na hadithi. Majini yana maana yanajua Qur'ani, hayo mashetani ina maana yanajua Qur'ani, hayo mashetani yanajua Qur'ani, na yatakapotoka kusoma Qur'ani yanasomea watu. Ina maana kwamba unaposomea mtu Qur'ani, nini unamaanisha? Aingia katika dini yako. Sikiza, nikimbie kidogo kwa kulinganisha aya mbili tatu ili unielewe, maana nafikiri nataka unielewe. Wazijua hizi, lakini kukumbushana ni kitu muhimu. Nisome aya moja ya Qur'ani kuleta uzito katika tafsiri ya hii hadithi ambayo unaijua, Qur'ani sura ya 46 aya yake ya 29. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kuisikiza Qur'ani, basi walipoihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na ilipokwisha soma walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya. Tuseme 30 pia nzuri. Wakasema, enye watu wetu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake na kinachoongoza katika haki na katika njia iliyonyoka. Enye 31 pia nzuri. Enye watu wetu, muitikieni mlingani muhitaji wa Mwenyezi Mungu ambaye hapa ni Muhammadi, na mumwamini, atakusameheni Mwenyezi Mungu madhambi yenu na atakukingeni na adhabu iumizayo. Nataka tutumie akili iliyosalimika na kasumba. Mapepo yaliyofungwa na Suleimani kwa hadithi hii yalifungwa kabla ya Muhammad. Hapa yanasemekana yatakuja kusomea watu Qur'an. Muhammad akija, hayo mapepo yamefungwa. As-sual, swali, ikiwa yamefungiwa baharini, Qur'an nakuja kushuka kwa imani yenu ya majini yako mashetani yako baharini, yale yaliyofungwa na Suleimani, yaliijulia wapi Qur'an? Yalijifundishia wapi Qur'an? Ndipo yaje yasomee watu Qur'an. Haya maswali ya msingi. Yalijifundisha wapi Qur'ani? Maana yalifungwa mpaka yaje yasomee watu Qur'an. Wacha kuwa na hasira, wacha kunja uso, wacha kusema laanatullah alayhi, sijui inaitwaje ile sijui nini. Wacha mambo mengi, tumia akili. Mungu ashakupa akili. Je, ama yale mapepo yaliyofungwa na Suleimani Kuna uwezekano kwamba katika kisa kile ambacho majini, mkubwa wa jini alimjia Muhammad akamwambia aende akawafundishe Qur'ani, ina maana hiyo Qur'ani alifundishwa na Muhammad? Si matusi, ni hiki kitu kiko wazi, maana mnakubali hadithi zenu. Ndio nataka utumie akili isiyokuwa na kasumba. Majini yaliyofungwa na Suleimani yamefungwa, yalijuaje Qur'ani? Lazima kuwe na mtu aliyekwenda kuyafundisha Qur'ani. Ndio ile hadithi inakuja kusema alikuja muhitaji wa mkubwa wa majini akanambia niende wafundishe Qur'ani. Yatatoka tena kwa lugha yametumia si majini. Hadithi yasema majini, sasa yametumia lugha direct, mashetani yatatoka yanakuja kuwasomea watu Qur'ani. Sasa ukitaka kuthibitisha mambo hayo ndani ya Qur'ani, Suratul Baqara sura ya pili aya 255 ambayo ni Ayatul Kursi, ndio aya kubwa na nzito ndani ya Qur'ani nzima. Ayatul Kursi ndio nasikia hata watu wengi wanasema ukisomewa Ayatul Kursi utapatwa na jambo fulani, lakini yeye mwenyewe atampata ukisoma Aya Kursi. Naomba niisome aya hii nikukumbushe hadithi ambayo nimewahi kuizungumzia, kisha tupate jumlia hao mapepo yatakayokuja mashetani kusomewa watu Qur'ani. Je, vipi? Hadithi wazijua. Hata kama nimewahi kuinukuu katika mkanda uliopita, si dhambi ama si makosa kabisa. Ninapoona inahitajika kuilinganisha na somo la wakati huu husika, ni vizuri zaidi. Qur'ani sura ya pili aya 255. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Mpaka mwisho wa sura, sikupotezea, mpaka mwisho wa aya, mpaka mwisho wa aya. Aya hii inaheshimiwa sana kwa Waislamu wote wa madhehebu yoyote yale. Kwa nini nimeileta? Naomba kutia ule uzito katika ile hadithi ya mapepo ya majini, mashetani yatatoka kuja kusoma Qur'an. Hadithi hiyo tuangalie kitabu chingine hapa, Riyadh Salihina, hakina cover, lakini kimeandikwa na huyu huyu Imamu Nawawi. Katika Riyadh Salihin, naomba nikuhadithi moja ambayo imetoka kwa Abi Huraira, bingwa wa hadithi upande wa Sunni, anang'ara sana. Katika mlango unaozungumzia namna ya kusoma Qur'ani kwa uzuri, istihbabu li Husaini sauti bil Qur'ani wa tabli qira'atu min hasani sauti wal istima'u laha, na yani mlango unazungumziwa namna ya kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri na vile vile kutafuta mwenye kuisoma hiyo sauti vizuri. Mfano kama unavyosikia wanasoma, na kila siku nasema hao ambao hawajui historia ya Uislamu wanadhani haya alikuja Muhammad kachungulia Wayahudi walikuwa wanasoma hivyo mpaka waleo Zaburi. Na njakaja akasema laisa minna man lam yataghanna bil Qur'ani. Hilo neno taghanna leo watakulihepa wasiojua lugha. Neno laisa minna man lam yataghanna bil Qur'ani, si miongoni mwetu. Maana ya ghanna maana yake ni kuimba. Yule ambaye anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri kwa kuimba. Kwa hivyo ina Qur'ani naimba, mfano a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hivi wewe unasikia nini? Haya, hadithi ya Abi Huraira, linganisha, sitaisoma yote maana ndefu. Hadithi ambayo Abi Huraira alipewa kazi ya kulinda zakatul fitri. Wacha ni zakatul fitri. Mimi napenda sana kusoma mambo yalivyo. Naam.
Anasema wakala ni Rasul sallallahu alaihi wasallam bihifdhi zakati Ramadhani fa atani, yani ambaye ndio zaka ya Ramadhani ndio baadaye wafuturu, yani zakatul fitri kwa lugha nyepesi. Waijua hadithi, lakini naomba tumia akili, usiwe na haraka, uilinganishe na ile hadithi inayotangulia nayo, uone ndio kama hakuna kazi ama kuna kazi. Alipokuwa Abi Huraira mlinzi pale analinda kwenye mlango, akaja mwizi akaiba, hamjui, akaiba kama kitu unavyokijua. Mwisho huyo mwizi Muhammad akawa anamjua, anamwambia vipi mwizi wako? Mara ya kwanza aliniomba ruhusa nikamwachilia. Mwizi wako vipi? Mara ya pili nimemwachilia. Mwizi wako mara ya tatu nikamwachilia. Muhammad anajua, Abubakar hamjui, Abi Huraira hamjui. Sasa mwisho wa hadithi anasema mara ya tatu alipomshika yule mwizi akamwambia, sikiliza nukta hapa. Mwizi akamwambia usinishike, usinipeleke kwa mtume. Yani shetani anaogopa kupelekwa kwa mtume. Samahani nimemtaja haraka, lakini ni hivyo hivyo. Sasa yule mwizi akamwambia Abu Huraira akamwambia Muhammad aliniomba ruhusa akaniambia nimwachilie, atanifundisha. Yule mwizi akamwambia Abu Huraira, niache, nitakufundisheni neno ambalo gani? Maneno hayo ukiyasoma, faqala, sema ya nitakufundisha neno. Qala idha awaita ila firashika, huyo mwizi anamfundisha Abu Huraira neno, fa inni uallimuka bikalimatin yanfa'uka Allah biha. Qultu ma hunna. Abi Huraira anasema utanifundisha maneno yatanifaidika mimi, yatanifaidisha mimi kwa Mwenyezi Mungu, ni yepi hayo? Akamwambia qala idha awaita ila firashika, unapokwenda kulala kitandani kwako, faqra ayatul kursi, soma ayatul kursi. Hiyo tumesoma Qur'ani 2255. Fa innahu lan yazala alayka min Allah hafidha, ukisoma hiyo hifadhi ya Mwenyezi ya Allah itakuhifadhi kabisa. Mnaijua hadithi, kipengele cha mwisho ndio nataka. Waqala li la yazalu alayka min Allah. Sasa Abi Huraira anamwelezea kisa kizima. Faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Muhammad anamwambia Abi Huraira, ama innahu qad sadaqaka, hakika yeye huyo mwizi wako kakwambia ukweli, kakufundisha ukweli. Wa huwa kadhubun, lakini mwongo. Utaipata hadithi hii. Ta'lam, unajua ya Abi Huraira, man tukhatibu mundhu thalathin. Ya Aba Huraira, umemjua huyu ambaye mlikuwa mnafanya naye hotuba, mazungumzo, mijadala kwa siku tatu hizo mfululizo, unamjua nani? Abi Huraira, qultu la, akasema sijui. Qala, akasema dhaka shaitan, rawahu Bukhari. Akasema huyo ni shaitani, huyu aliyekufundisha Qur'ani, Ayatul Kursi, ni shetani. Anamwambia ni mkweli, amekwambia amekufundisha maneno kweli, lakini muongo. Abi Huraira alikuwa hajui Qur'ani, hiyo Ayatul Kursi kwamba inaweza kumhifadhi. Anayemfundisha nani? Ni shetani. Hadithi anasemaje? Kuna mashetani walifungwa, watatoka kuja kuwasomea watu Qur'ani. Sasa hapa pana maswali ya msingi. Abi Huraira pale kafundishwa nani Ayatul Kursi? Na shetani. Je, yametoka hajatoka? Yametoka. Muhammad alisemaje? Ni ya kweli? Ni ukweli muongo? Yaani mkweli muongo. Mkweli muongo, muongo mkweli. Hiyo nayo kali. Wapendwa, mambo hayo si mambo ya kuchukulia kimzaha na kusema tumeyazoea. Walimu wengi wanafaa yatoe kila wakati, yaingie akilini mwa watu. Na hatuyatoe kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya fitna. Ni hadithi zenu. Vipi leo shetani akufundishe neno la kumpinga? Leo kila siku mkiingia kwenye studio, oh, Paulo, Paulo, achana na Paulo yako ya kwenu. Nadhani kuna siri fiche ambayo inapigiliwa msumari wa inchi 6 isionekane kwamba imefichuliwa, na hatutaifichua hiyo siri kwa hasira, haitufai sisi. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia.
Pigeni shetani atawakimbia. Hapa kuna Qur'ani, kumba anakuja kufundisha watu Qur'ani. Sasa lazima tupinge kwa nguvu, kwa mateke, kwa kuandamana, kwa maneno, no, kwa hoja kwamba jamani, sisi Wakristo tumejua kwamba hapa kuna shetani mpaka mfundisha swahaba, tusije tukagurika. Mtu anapokuja kusomea Qur'ani tuwe makini, tusimtukane, tusimdharau, bali tumjibu kihoja kwamba hata vitabu vyenu vinashuhudia. Sasa mkimalizia kipande kifupi hiki hivi, tutajuaje yale mashetani yaliyofungwa baharini ndo yanasoma Qur'ani na yale ambayo na hawa watu ambao wanasoma Qur'ani? Unajua shetani, kuna hadithi moja nafikiri nitaendelea nayo katika somo hili inapokuja, ndio jue nini maana yake. Lakini kwa hiki kipengele kifupi, naomba ukae ukijua kwamba mashetani wanafundisha watu Qur'ani. Tumeona kwa Abi Huraira, na kama wewe Muislamu utakuwa unachukia na kusema mimi natukana, bila shaka utakuwa ni waajabu, utakuwa umevikataa vitabu vyao. Ndo mimi nakwambieni katika jina safi la Yesu Kristo, acheni ugomvi, acheni hasira, njoni katika dini, maanake katika njia ya Yesu Kristo ambayo tumepewa ruhusa kumpinga shetani na tukaahidiwa kwamba atakimbia. Ndio lengo la fundisho hili. Ndio naona zipo clip nyingi sana. Kuna watu wanakwenda kusomea watu kitu kunaitwa ruqya. Ruqya manake kuzungua mtu akiwa amepagawa na mapepo. Wanamsomea huyo mtu Qur'ani kwa sababu ana mashetani. Nataka uelewe. Wanamsomea huyo mtu ruqya kwa sababu ana nini? Mashetani. Na huyo shetani mwenyewe tunajua, tunaona anajua nini? Qur'ani. Haya itakuwaje? Ndio naona imekuwa sasa ni mchezo wa kuigiza. Leo anasomewa ruqya, anatoka. Kesho anarudi. Hivyo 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 ndivyo ilivyo. Hapa naomba niwe wazi kwa neno la Mungu aliye hai. Atawala ambao ni watu bandia wamejificha katika jina la Yesu, wanatumia vitu visivyostahiki. Si Wakristo. Maana Yesu anasema Makristo, si Wakristo. Nataka kuelewa. Yesu alisema Wakristo, Makristo. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia unapokwenda mahala popote eti kusomewa ruqya, wanavyotembea nao watu kusomea hii, majini yanatoka, mapepo yanatoka. Wewe ukisomea mtu Qur'ani, majini yeye anajua Qur'ani. Nafikiri wamenielewa kipengele hiki ama kipande hiki kifupi, kwamba usistaajabu mtu anakuja kusomea Qur'ani, unapojaribu kumkosoa, kumwambia sio hivyo, yuko tayari kufanya vyovyote. Huenda si huyo unayemuona, unamuona kwa sura ya kibinadamu, lakini huenda ni wale waliofungwa wamefunguliwa na mpaka walikuwepo wakati wa Abi Huraira wakamfundisha Qur'ani. Oishie mahala pa juu, mfalme wa falme, nasema ni asante jioni ya leo. Zaidi yako kuna Mungu kama wewe, umenipa pumzi. Nimefundisha somo hili, si kwamba mimi najua, lakini naomba mtazamaji huyu mpe hekima na maarifa. Waislamu ambao wamejaa hasira si makosa yao, kwa sababu wamo katika giza, lakini siku ukiwatoka katika giza, basi Yesu Kristo akiingia katika nuru, maana umesema wewe ndio nuru ya ulimwengu, hakika kufuataye hata kwenda katika giza. Na umesema anayetembea katika nuru hawezi kujikwaa, lakini anayetembea kwenye giza anajikwaa. Kwa hivyo wako tayari kufanya lolote kwa sababu hawajakujua Yesu Kristo. Mimi nakuomba Jehova, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, waguse Waislamu watoke katika mazoea ya hasira, watulize akili zao, wavikubali vitabu vya kwao, maana wasipovikubali vitabu vya kwao hawawezi wakavikubali vitabu vya kwetu, ila kwa mwongozo wako. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen, amen. Tukutane wakati mwingine, usikose kusubscribe.
na kualika wenzako.